Ni wakati mwingine tena kukuletea zile taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mpango wa Simba Sport Club katika usajili wa dirisha kubwa ambalo linatarajiwa kufunguliwa mapema sana mara baada ya ligi kutamatika. Lakini kuhusiana na kufunguliwa kwa dirisha hilo, basi tumeweza kuzungumza na Salim Abdallah Try Again kuhusiana na kile ambacho ameweza kukizungumza kuhusu kusajiliwa kwa wachezaji ambao ni wawili ambao mara nyingi nimekuwa nikikuletea taarifa zao. Wa kwanza akiwa ni Moses Phiri, wa pili akiwa ni Adebayo. Moses Phiri ambaye alikuwa akionekana misimu iliyopita au kipindi kilichopita, miezi kadhaa iliyopita, akiwa akifagilia sana klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, lakini pia akionekana amevaa uzi mwekundu, na pia Simba tayari walikwisha kufanya mazungumzo kwa ajili ya kumpata mchezaji huyu. Lakini Adebayo ambaye alikuja kucheza dhidi ya Simba Sport Club katika kombe la shirikisho barani Afrika aliweza kufanya mazungumzo na Salim Try Again mara baada ya mchezo kutamatika, lakini pia tuweze kujua ni kipi ambacho Try Again ameweza kukizungumza. Try Again amesema kwamba mpango wetu katika dirisha lijalo tutasajili wachezaji wanne wa daraja la juu wa kimataifa ambao ni mastrika wawili, winga mmoja na beki wa kati mmoja. Ni wachezaji hasa na hawatakuwa na mchango, watakuwa na mchango mkubwa ndani ya timu. Hichi ndicho ambacho Try Again ameweza kukizungumza, lakini amesema vigogo wa timu hiyo kwa kushirikiana na benchi la ufundi wamepanga kufanya usajili wa kishindo msimu ujao. Na miongoni mwa watu ambao tuliweza kumuuliza na kuzungumza naye kuhusiana ni wapi ambapo watashika zaidi kwa ajili ya kupata wale ambao ni bora zaidi, akaweza kutujuza kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wamekwisha kuwatazamia kwa muda mrefu na kwa kipindi kirefu kabla ya yote hayo ni Adebayo ambaye waliweza kucheza nao mchezo mmoja ambapo Adebayo aliweza kuonyesha kiwango bora zaidi, lakini mwingine ni Moses Phiri ambaye kwa muda mrefu amekuwa ni miongoni mwa mchezaji yupo midomoni mwa viongozi mwa Simba Sport Club, lakini pia akiwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye anahitajika sana katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa hiyo tutarajie mengi dhidi ya Simba Sport Club kuhusiana na usajili wa dirisha kubwa, lakini pia tuone ni kweli Moses Phiri anaweza kujiunga ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, lakini pia bila kumsahau Adebayo ambaye amekuwa ni gumzo katika klabu hiyo. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa kwa haraka zaidi.